Ngumi zilitawala bunge la Afrika Kusini siku ya Alhamis baada ya spika wa bunge hilo kuwaita askari wa usalama kuwatoa nje wabunge wa chama cha upinzani cha Economic Freedom Fighters kinachoongozwa na Julius Malema. Wabunge hao walichelewesha hotuba ya Rais Jacob Zuma kwa karibu saa nzima, wakimtuhumu kwa rushwa na kumtaka aondoke bungeni humo. Rais wa Marekani Donald Trump amepata pigo jingine baada ya mahakama ya rufaa mjini San Francisco kukataa kurejesha marufuku yake ya kuingia Marekani dhidi ya raia wa mataifa 7 yenye Waislamu wengi. Majaji wote watatu walikubaliana kwamba hakuna ushahidi kuonyesha kuwa raia wa nchi hizo wanahatarisha usalama wa Marekani. Trump amekosoa hukumu hiyo na kuapa kwenda mahakama kuu. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amekubaliana na mawaziri wakuu wa majimbo kuharakisha urejeshwaji wa waomba hifadhi waliokataliwa maombi yao. Miongoni mwa hatua zinazopangwa kuchukuliwa ni pamoja na kuanzisha vituo vya uratibu wa operesheni za kitaifa na majimbo.
Der Eurozone jetzt wieder unterschiedliche Geschwindigkeiten fahren, weil die Eurozone muss als Ganzes.
Ujerumani inataka pia kuzibana nchi zinazokataa kuwapokea wahamiaji wake. Mamia ya nyangumi wamefariki katika ufukwe nchini New Zealand baada ya kukwama usiku wa kuamkia Ijumaa. Waokoaji na wasamaria wema walijaribu kuwanusuru waliosalimika. Wataalamu wanasema kina kifupi cha maji huwachanganya nyangumi na kuzuia uwezo wao wa kuona njia. Na tamasha la 14 la mziki wa Kiafrika linafanyika visiwani Zanzibar nchini Tanzania. Makundi 40 kutoka Tanzania na maeneo mengine ya Afrika yanashiriki tamasha hilo la Sauti za Busara linalodumu kwa siku 4 na kuvutia mashabiki kutoka kona mbalimbali duniani.